Kule alikokuwa anacheza sio kubaya kwenye masuala la uwekezaji wa fedha nini, lakini wachezaji wengi hasa wanahitaji sana kupata mafanikio yale ya kidunia zaidi. Kwa namna ambavyo Kylian kakimbia PSG, unaona kabisa kwamba ameenda kule, watu wengi wanazungumza kwamba anaitaka Ballon d'Or. Na kama utaendelea kubaki kule, ina maana wewe possibility yako ya kushinda. Tunajua jinsi wazungu wanavyokuwa, wenzetu kwa Ulaya wanavyokuwa na wakilitaka jambo lao. Kwa hiyo kwa kwenda kucheza Madrid, hata kama angekwenda pale Uingereza angeweza kufanikiwa, lakini anafananisha na Chama ambaye ametoka Simba akiwa na mafanikio. Ameshacheza robo finali ngapi? Kashacheza robo finali
Tano.
Tano.
5 na ameshachukua back to back mara 3, unajua. Kipindi kile ameshachukua ligi kuu.
Ligi kuu.
Kwa hiyo
Mara nne. Mmoja alikuwa ameondoka.
Mmoja alikuwa ameondoka.
Yes.
amechukua mara 3. Mfano Aisa sipingani naye kwake ameona hivyo, lakini Mbappe inaweza kuwa ni msimu mbaya msimu huu, lakini wakikaa chini wakijitafakari, Madrid wanaweza kurudi kwenye ufalme wao ambao wameuzoea kwa msimu ujao. Na kwa Mbappe bado umri unamruhusu wa kuendelea bado kucheza, lakini huku kwa upande wa pili alikomtaja bwana Chama,
Yeah, bado umri unaruhusu kabisa. Chama.
Bado kijana.
We.
kijana.
Dakika ni 2 pekee.